Baada ya wanajeshi wa Gabon kupindua utawala wa Rais Ali Bongo, matukio katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi yamekuwa yakiwavutia wasomaji wapya. Kwa hiyo, kwa wale wasioifahamu vyema nchi hiyo, hapa kuna mambo machache ambayo huenda huyajui kuhusu koloni la zamani la Ufaransa. Tena lenye utajiri mkubwa wa rasilimali ambalo limekuwa likitawaliwa na familia ya Bongo baada ya uhuru. Namba moja ni Emirati ndogo ya Afrika ya Kati. Ilipewa jina la Emirati ndogo ya Afrika ya Kati kwa sababu ya mafuta yake ambayo yaligunduliwa katika miaka 1970. Kwa idadi ndogo ya watu hii imeruhusu tabaka la kati lenye nguvu kukua, na mafuta ni asilimia 60 ya mapato ya nchi. Namba mbili, asilimia 90 ya Gabon imefunikwa na msitu. Takriban asilimia 90 ya Gabon imefunikwa na msitu wa mvua wa kitropik, ambao huchukua kaboni zaidi kuliko ile inayotolewa na nchi, na ambapo makundi makubwa ya tembo wa misitu, sokwe na wanyamapori wengi huishi. Namba tatu, mwanamazingira wa Uingereza Lee White alikuwa waziri wa misitu. Lee White alikuwa waziri wa misitu, mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa mwaka 1919. Akiongoza njia ya kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupokea malipo ya kupunguza uzalishaji wa kaboni kwa kulinda misitu yake ya mvua. Namba nne ni nyumbani kwa asili kwa mchezaji Pierre-Emerick Aubameyang. Mchezaji kandanda Pierre-Emerick Aubameyang, mshambuliaji wa zamani wa Arsenal ambaye sasa anaichezea Marseille, ndiye mfungaji bora wa muda wote wa Gabon. Ingawa alizaliwa nchini Ufaransa, baba yake ni raia wa Gabon na mchezaji wa zamani wa taifa hilo. Namba tano, Rais Bongo alitaka kuwa mwimbaji wa pop enzi za ujana wake. Alitoa albamu ya funky mwaka 1978 alipojulikana kwa jina la Alain Bongo. Hiki ni kiunganishi cha wimbo mmoja wa I Wanna Stay With You, ambapo anaimba kwa kumaanisha nilidhani kwamba ilikuwa vyema kuvunja sheria zote.
It took years to find to say that I was fooling me. Happiness I've learned, being fast and grown. Thought that it was cool, breaking all the rules. I